Andamana nasi hadi tamati. Kufikia saa 10 leo, mtandao wa E-Citizen ulikuwa bado haujarejea katika hali yake ya kawaida baada ya kudukuliwa. Mwendo wa saa 10 juhudi zetu kuingia katika mtandao huo hazikufua dafu kama unavyoona. Hali hii ikiripotiwa kuanza mapema leo hii. Shughuli kadhaa zimeathirika huku wengi wakikosa namna ya kujisajili, kupata huduma za vibali vya usafiri, kupata huduma za NTSA na kadhalika. Vile vile mwendo wa saa 7 hivi shughuli za kutuma pesa kwa njia ya mtandao wa M-Pesa ziliathirika. Kufikia saa 11 hivi kampuni ya Kenya Power pia ilitangaza kuwa ununuzi wa umeme kwa njia ya tokeni kupitia M-Pesa na nambari ya 977 zimeathirika. Waziri wa ICT Eliud Owalo alikizungumza na redio moja nchini alisema kuwa hili ni shambulio la kimtandao, ikimaanisha kuwa shambulio hili limetokea baada ya anwani zaidi ya moja ya kipekee, yani IP, zilizoambukizwa na kirusi cha kompyuta kujaribu kuingia kwenye mtandao wa E-Citizen kwa mpigo.
System by making more than ordinary requests into the system. Yeah. It started by slowing down the system. Yeah. And then we addressed it. It reached a point.
So they haven't been able to access our personal information.
No data has been accessed. No data has been lost.
Serikali sasa imeshikilia kuwa haitaruhusu tena uharibifu.